Hello guys, leo nitakwenda kukufundisha au kukuletea ufafanuzi unaohusiana na odds. Sasa nahitaji uweze kujua kitu kimoja kwamba odds huwa zinabadilika na ni kwa nini huwa zinabadilika. Leo utakwenda kufahamu na ni kwa nini odds hizi huwa zikiwa ndogo sometimes zinafungwa na ni kwa nini odi hizi hizi zikiwa kubwa sometimes zinashinda. Leo nitakupa ufafanuzi wa kina na uchambuzi kuhusiana na odds. Sasa ili uweze kufanikiwa kwa kutazama market, yani kupitia game ambazo zipo kwenye market hapa ambazo wameziweka kwenye posti zao, kuna vitu kadhaa unatakiwa uvifahamu, na hivyo vitu ukivifahamu, maana yake vitakupa wewe mwanga namna gani unaweza ukazitumia hizo odds na ukapata income. Kwa sisi ambao tunatabiri game, kuna vitu kadhaa tunatakiwa tuvifahamu. Nitavizungumza vitatu kwanza, alafu baadaye nitaleta ufafanuzi kwa vingine ambavyo vitakuwa ni vya ziada. Acha niingie kwenye today games hapa. Hii ni Sportbet. Guys, huu mtiririko wa odds ni app yoyote unayoona wamepost, wameweka na odds. Kuna kanuni mbalimbali ambazo zilikuwa zimefuatwa ili kuiweka hiyo timu hapo. Sawa. Kitu cha kwanza, hakikisha huyo unayemchagua kushinda odi yake iwe ni odi ambayo kwako inakuwa ni ngumu kuitathmini. Odi ngumu kuitathmini kwako wewe. Mfano, unaona mtu ubora wake alionao na odi aliyopewa havilingani. Hiyo sasa naenda spiritually, wewe kwenye tathmini yako unapoitazama game, yaani jinsi ilivyo. Mfano leo kuna game, acha nikuonyeshe game moja ambayo iko popular hapa, game ya Liverpool. Mimi nawekea mfano kwenye hii kwa sababu nahitaji kuna baadhi ya vitu uweze kujifunza kwa vitendo. Sawa. Ukitazama hii odd unaionaje wewe kama wewe? Hii odd unaionaje? Ambayo ni odd ya 2 ya 21. Unaionaje? Hii odd ni odi kubwa sana kwa kupewa Liverpool. Unanielewa sijui? Ni odi kubwa sana kwa Liverpool. Kwanza nikupe sifa za timu ambazo zinapaswa kushinda kabla ya kuingia kwenye odds. Timu ambazo zinapaswa kushinda, kitu cha kwanza unaangalia uwezo wa information. Yani tunaposema information manake ni aina gani ya mchezo ambao wao wanacheza, yani ile attacking ile ni aina gani ya mchezo ambao wao huwa wanapenda kucheza, ni waumini wa mchezo wa aina gani? Je, wana viungo wazuri? Je, wana washambuliaji wazuri? Je, wana mabeki wazuri? Hivyo vitu vitatu lazima uvitazame. Tukitazama kwa Liverpool, Liverpool ni timu ambayo iko very strong kuanzia kwenye kujilinda mpaka kwenye viungo mpaka kwenye ushambuliaji. Sasa kama iko strong, je, alistahili kupewa odi hii 2 ya 21? Jibu ni kwamba hapana, hakustahili kupewa odi hii. Sasa why kapewa odi hii? Jiulize, kwa nini kapewa odi hii? Ina maana kama kapewa hizi odds, either kuna mambo mawili. Kuna wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye hiyo game, hilo la kwanza, au anaweza akawa ana full squad ila huu umepewa kama mtego.
Nisikize vizuri, kuna vitu viwili nimekueleza. Inawezekana kuna wachezaji hawapo na inawezekana umepewa hii odd kama mtego. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, Newcastle kumzuia Liverpool asiscore ni kitu ambacho kigumu mno kwake, ni kigumu mno, na akifanikiwa ndo tunasema ile because of football, kwamba mpira ni dakika 90. Sasa nini ambacho unatakiwa kutambua? Kwanza tazama odds, alafu pili tazama squad ya timu ambayo wewe unatakiwa uiwekee ushindi. Tatu, tazama mpinzani wake. Kwa maana ya kupewa mpinzani odi tatu haimaanishi kwamba mpinzani hawezi akashinda. Unanielewa? Mpinzani anaweza akashinda kwa sababu ya football. Either wachezaji wa Liverpool wamefanya makosa, baada ya kufanya makosa wameadhibiwa either kwa kadi nyekundu, wako pungufu uwanjani, hivyo vitu vyote vinaweza vikachangia, au wasiwe utimamu wa 100% uwanjani. Hivyo vitu vyote navyo vinategemea. Sasa ukiona odd imeanzia 1 ya 50 kwenda juu mpaka 1 ya 80 ikiwa ugenini, hiyo odd inashinda according to my strategy. Hiyo kulingana na strategy yangu ambayo pia nilishawahi kuifundisha. Kuna video za chini nilishawahi kufundisha mfumo huo. Hii maana ya kukuwekea hii, maanake ni kukurahisishia wewe ili usipate shida kwenye utafuta tiketi. Kuna watu uchambuzi kufuatilia huwa wanaona kazi kubwa, wao wanahitaji tu kupata tiketi kwa haraka. Ndiyo maana ya kuleta strategy ili uweze kupata tiketi kwa haraka vile upendavyo wewe. Sasa ukiona odd imeanzia 2 ya 0 au 2 ya 10, 2 ya 10 hadi 2 ya 25 ikiwa ugenini, maana yake hiyo game ina uwezo wa kushinda hiyo odd kwa 90%. Sawa? Maana yake 2 ya 30, 2 ya 20, unanielewa? 2 ya 21. 2 kamili huwa ina usumbufu, aidha ifungwe au ishinde. Kwa hiyo nakuelekeza vitu ambavyo utajua nini mwenyewe uongeze kwenye akili yako, nini ufanye. Sawa? Kwa hiyo kwa mimi hapa Liverpool anatiki, anashinda hii game. Japokuwa inaonekana ni ngumu sana kwake hii game, lakini hii game anashinda. Sawa? Newcastle atapigwa pale pale kwake. Lakini pamoja na kupigwa kwa Newcastle, Liverpool anaweza akaruhusu goli. Nisikize vizuri, anaweza akaruhusu goli. Kwa nini anaweza akaruhusu goli? Kwa sababu mojawapo ya attacking midfield wa Newcastle ni wanyumbulifu, wana uwezo wa kupita watu wawili. Yaani mtu akaupokea mpira alafu akadribble akapita watu wawili. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji kama hao watatu kwenye timu yako, hiyo timu haiwezi kukosa kuscore hata kama itafungwa. Kwa hiyo hii ni mifumo ambayo inakufundisha ili uweze kuelewa. Sasa odi hiyo hiyo niliyosema 1 ya 50 hadi 1 ya 80 kwenda hadi 1 ya 90, ikiwa nyumbani huwa inafanya vibaya. Huo ndio tunaosema udanganyifu ambao wanautumia katika odds.
Kwa nini inafanya vibaya? Inafanya vibaya kwa sababu wale bookmakers wanapozinunua hizi odds wanazinunua zikiwa taslimu, yani zikiwa odds zenyewe ambazo zimepangwa kwa mahesabu maalum kulingana na performance ya timu husika. Sawa? Kulingana na performance ya timu husika. Sasa wao wanapokuja kuposti huku odds wana locate kwenye bot ambayo inakuwa ina exchange hizi odds kupanda na kushuka. Sasa bots sio binadamu, sawa? Ni mfumo wa kompyuta ambao huo mfumo wakiuelekeza odds ianzie 2 ya 20 kwenda juu, haiwezi ikashusha chini ya 2 ya 20 kwa sababu inafuata jinsi maelekezo aliyowekewa. Kwa hiyo mfano hii odds ina 1 ya 40. Inawezekana huyu hakustahili kupewa odds ya 1 ya 40. Kwa hiyo hii game kwake ina ugumu. Kwa hiyo Inter hata kama atashinda leo, lakini ni kwa mbinde sana. Kwa nini? Kwa sababu hii sio odds halisia. Odds yake hapa iliyotakiwa kuwepo yawezekana ni 1 ya 30, lakini imeletwa kwenye odd ya 1 ya 40. Kwa nini zimeongezwa 10 point? Na utakuta hii itapanda mpaka 1.42, 43, itarudi tena. Na odd ukiona imeanzia 1 ya 40 ikapanda hadi 1.43, hiyo odd ni mbaya, huwa inafungwa. Unanielewa vizuri? Manake kuna uwezekano Torino akafanya maajabu leo na watu akasema hatari sana. Inter akafanya vibaya sana. Wachezaji wa Inter hawafai kabisa, wamezingua kutokana na game changer ya siku husika. Je, wale makocha wamesomana vipi? Sasa hawa watu huwa ni ma intelligence, wanajua kwa sababu huwa wana uwezo kupata secret information kutoka kwenye hizi klabu, wale maanalyzer wa video za wapinzani zile akazipata zote, na akajua huyu amemsoma mwenzie kwa kiasi kadhaa, na huyu kutokana na uchezaji wake amemsoma hivi. Kwa hiyo wanaofanya calculation ya hizi odds ni watu ambao ni ma intelligence, yani wana akili kubwa sana, wanajua nini wanafanya. Sasa na hao wanapopata hizi odds hawazilipii tu, kwa sababu kuziweka hizi odds hapa zinalipiwa. Usifikiri kwamba wanachukua tu, wanaamua tu kuokotokota tu timu. Labda ni ligi ambazo ni za mbali ambazo hazifikiri, lakini kwa ligi ambazo zinajulikana ni popular league, lazima odds hizi wazilipie. Kuna shirika maalum ambalo ndio linahusika na uchakataji wa hizi odds, na wao huwa wanakwenda kuzilipia hizi odds ili wao waziweke katika game yao, kwa sababu hii ni business. Umenielewa? Sasa achana na kuzinunua, wao pia wameajiri watu wao ambao ni ma intelligence, nao wanaelewa namna ya uchakataji wa hizi odds, wanajua namna ya kuzichezesha, na ndio hao hao ambao wanakwenda kuset katika zile mifumo ya kompyuta jinsi ya kudanganya hizi odds. Sasa basi, ukiona odd kama hii 2 ya 20 iko nyumbani, hii odd inakuwaga ina uwezo wa kushinda. Lakini sasa umeona hii ya ugenini, manake hapa ndipo ulipo danganywa. Nisikize vizuri, lazima uchanganye na akili yako. Hapa ndipo ulipo danganywa. Haiwezekani hapa pakawa pana 2 alafu hapa pakawa pana 4. Never. Yaani haiwezekani. Kwa hiyo hapa palistahili kuwa na odi 3 au odi 2. Yaani 2 ya 20, 2 ya 90. Sawa?
Hapo nadhani utakuwa unanielewa vizuri mno. Kwa hiyo ukitazama vizuri hapa unaona hii na hii na hii, haiwezekani hapa pawe pana 4. Kwa hiyo hapa ndipo tulipopigwa changa la macho. Maana yake hii odi mbili ya nyumbani leo inaweza isipate matokeo. Kwa nini? Kwa sababu ya hii. Maana yake hapa wamedanganya, wamekuonyesha kwamba huyu wa ugenini hana uwezo kabisa wa kumzuia huyu wa nyumbani. Kama wanasema hana uwezo wa kumzuia wa nyumbani, why waweke 3 ya 15? Ni odi ambayo ni good sana kwa draw. Ina maana tayari hapa kuna mchezo umefanyika. Unawezaje kujua? Lazima utazame hivi vitu vyote. Jambo lingine, angalia information ya timu inayocheza. Inacheza mpira wa namna gani? Inacheza mpira wa kujilinda au inacheza mpira wa kushambulia? Je, katika eneo zote hizo tatu, hiyo timu unaichagua ibetie, je, iko sawa? Au wasiwe tu vizuri mchezoni ndo wasipate matokeo? Hivi vitu lazima ujiulize. Sawa? Kwa nini huyu kapewa 15 na huyu kapewa 1 ya 10? Wametazama nini? Wametazama attacking ya timu hii ya ugenini ni bora. Wana uwezo mkubwa wa nafasi zile wanazozitengeneza kubadilisha kuwa magoli. Lakini hawa nyumbani uwezo wa kufunga hawana, japokuwa wana uwezo mzuri wa kuweza kutengeneza shape ya ulinzi. Kwa hiyo maana yake ni mbingu na ardhi, wa nyumbani na wa ugenini. Viwango vyao havilingani, aina yao ya uchezaji hailingani. Ikiwa aina yenu ya uchezaji inafanana, odi zake zinakuwa ni 2 kwa 2. Umeona kama hii, acha nikuonyeshe hapa. Umeona hii, maana yake hawa aina yao ya uchezaji inafanana. Maana yake hii game inawezekana ikatoa sare kwa sababu aina yao ya uchezaji inafanana. Kwa hiyo hata katika usomaji wao wa kumsoma huyu na huyu kumsoma huyu, mbinu hazitabadilika sana, kwa sababu wanahofia kwenda nje sana ya mbinu zao kwenye falsafa zao wakapoteza mchezo. Kwa hiyo huwa wanaishi na falsafa ya timu. Mfano, ukitazama timu ya Young Africans ina falsafa zake ambazo zile falsafa hazitoki mbali ya hapo. Yaani kama wanacheza mabeki wanne, wawili, watatu na mmoja mbele, haitabadilika sana. Akibadilisha basi anachezesha double pivot ambao ni washambuliaji wawili. Kwa hiyo ukijua hii mifumo na ujue mifumo ya hiyo timu nyingine inayocheza, maana yake kuna asilimia kubwa katika mkeka wako utakaoandaa utakuwa una mafanikio, hata kama hautafanikiwa kwa siku moja, lakini ukiurudia ukiurudia utakuletea mafanikio. Kwa hiyo hizi odds huwa tunazitazama si kwa maana za kuzifuata sana, tunazitazama kwa maana ya kutaka muongozo. Sijui unaeleweka vizuri hapo? Lengo ni kupata muongozo. Sasa mfano hii hapa, hii odi ya 1.82 huku kuna 3. Nini maana yake? Maana yake kwamba huyu wa nyumbani ni mzuri, si ndio? Lakini odi aliyopaswa kupewa sio hii. Huyu alipaswa apewe odi 2 wa nyumbani, sio 1 ya 82. Kwa hiyo 1 ya 82 ndio uongo wenyewe hapo, umedanganywa. Si umeelewa? Kwa hii game ina uwezo wa kutoka sare, kwa sababu huyu wa ugenini ni mzuri naye kwenye kuataki. Mimi hapa nawekea mifano tu.
Ya ufundishaji, wewe utajiongeza mwenyewe. Huyu kwa nini kapewa 1 ya 8? Huyu katikati kuna 7. Why? Wamekuaminisha kwamba haiwezekani kutoka sare game, manake kuna odi 7 katikati, yaani haiwezekani kutoka sare. Ndivyo walivyokuaminisha, si ndio? Wamekuaminisha hivyo kwamba haiwezekani kutoka sare, lakini odi kama hii inaweza ikatoa sare, kwa sababu hii odi yake inaweza ikawa ni 1 ya 43, ndo odi yake halisia hii. Wao wameiconvert, wameileta kwenye 108 ili mradi we uone kwamba hii ni odi nzuri ya ushindi. Na watu wanaoweka mizigo hii odi huwa wanazitakaga odi ndogo ambayo ina point 8. Ina maana hapo wamewalenga watu maalum, hapa wamelengwa watu ambao wanaweka hela nyingi. Lakini hii game inaweza ikatoa goli zaidi ya 7 hii game. Kwa hiyo unapoona game kama hii, epuka sana kuitabiria ushindi. Unanielewa vizuri? Hii 1 ya 60 ndio ile niliyosema, 1 ya 50 hadi 1 ya 67 hadi 1 ya 70, hizo hadi 1 ya 70, hizo odds ni mbaya sana kwa nyumbani, hazifai kwa nyumbani. Kwa nyumbani hazifai, zichukue zikiwa ugenini. Odi ambayo inafaa kwa nyumbani ni 1 ya 28, 1 ya 30, 1 ya 28, 1 ya 30. Maana kuanzia 1 ya 26 hadi 1 ya 30. Hizo ndio odi ambazo zinafaa nyumbani kuchukua na zinashinda kweli kweli. 1 ya 33 na 4, 35 zina usumbufu. 1 ya 40, 41, 1 ya 42, 1 ya 43 ni zina usumbufu, ila kuanzia 1 ya 44, 1 ya 45, 46, 47, 48 ndiyo mwisho hapo, huwa zinafanya vizuri. Nisikize vizuri, hizo zinafanya vizuri kwa sababu umepewa 1 ya 48, halisia yake ni 1 ya 38, na ndio maana huwa inafanya vizuri. Lakini wakikuwekea 1 ya 43 ndiyo yenyewe hiyo, uasilia wake ndio huu, ambayo odi hiyo haifanyi kazi. Kwa watu wa mahesabu nadhani watakuwa wananielewa vizuri sana. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa hizi odds unavyoenda. Sasa mimi napenda nikueleze kitu kingine ambacho ni cha muhimu. Odi ikiwa kuanzia 1 ya 85 ikiwa nyumbani, huwa usiogope. Ukiona tu 1 ya 85 iko nyumbani, huwa usiangalie ugenini kuna ngapi. Hicho cha kwanza. Alafu ukiona odi ipo ugenini 1 ya 92, 1 ya 93, 1 ya 90 mpaka 97, hiyo odi inashinda tena kwa goli nyingi. Tena ikiwezekana ukiona odi 1.97 iko ugenini, weka over 2.5, hata kama ina odi kubwa ichukue, itafanya kazi. Kulingana na odds hizi ninazokuelekeza hapa, sidhani kama utakuwa ukiingia kwenye app kama hivi utaanza kuhangaika tena. Sawa. Kama ukiona hii odi ya Beijing Guoan 1.43, guys, hii ndio yenyewe hiyo hiyo 1.43 ndo halisia yake. Hii odi ni mbaya.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa leo Wuhan U3 akafanya maajabu na odi sita yake, na usishangae tena, usishangae kabisa. Elewa tu ni kawaida ya hizo odds, huwa zinasumbua. Kama sio kushinda zitatoa sare, manake hii odi ya 5 ya 25 inaweza ikatoka sare leo. Hii odi unaiona hapa, odi 5 hii ikatoka sare. Hiyo nakupa tabia ya hizi odds na wao wanavyozichakata. Ukitaka kubeti timu ushindi au no both team to score, hakikisha hiyo timu unayotaka kuichagua ina uwezo wa kujilinda kwa 90% na inamiliki mpira, yani ina viungo wazuri, wachezaji ambao wanaweza kumiliki mpira na wana ulinzi mzuri. Hivyo vitu ni muhimu sana kama unataka kutabiri no both team to score. Kama unataka kutabiri 1x, yani double chance, yule unayempa double chance hakikisha ana ulinzi mzuri, hakikisha ana viungo wazuri ambao wana uwezo wa kumiliki mpira kwa muda mwingi. Maanake wanavyomiliki mpira dakika zinaenda, wakati wanashambulia dakika zinaenda. Kwa hiyo wanapokuja kushambuliwa wale mabeki wanafanya kazi yao kwa 100%. Clearance, sijui namna ya kupiga tackling, wanapiga tackling vizuri, wanasimama timamu kwenye ulinzi. Maanake hiyo game wewe una asilimia kubwa ya kuweza kufanikiwa kama umebeti double chance. Ni hivyo vitu ambavyo ni muhimu sana unatakiwa uvijue. Alafu tazama aina ya kikosi, ameweka information ipi? Ukiona imewekwa 4-4-2, hiyo ni nzuri ya kujilinda, maanake mabeki wanne wana uwezo wa kujilinda. Lakini ukiona wameanzia na mabeki watatu, sawa, viungo wanne, maana yake ni nini? Maana yake hiyo game ina uwezo mzuri wa kuataki na kupata ushindi au kupata magoli, lakini lazima itaruhusu goli. Kutokana hao watatu hawa wanaweza wakashindwa kuchezesha karata yao vizuri, kwa sababu kuna mianya itabaki. Beki wa kushoto na beki wa kulia wakipanda tu, maana yake kuna maeneo itabaki na mianya. Na maana kama mpinzani anao wa viungo wa nyumbulifu, maana yake uwezekano wa kuweza kuscore upo. Hivyo ndio vitu ambavyo natakiwa uvitazame katika uchambuzi wa game. Mfano kwa hawa Beijing hawa information yao haiwezi ikawa back four leo hii. Kama unataka kuthibitisha hilo, utaingia kwenye flash score, utaangalia ile predicted ambao wameipredict wao, au hata SofaScore walioipredict wao wamepredict mfumo upi, ndio utaona. Ni vitu ambavyo very very serious kama unahitaji kufanikiwa kwenye betting. Hivi vitu lazima uviangalie. Alafu kuna kitu kimoja nikiweke sawa. Uchambuzi ni kitu kingine na matokeo ni kitu kingine. Usije ukachanganya hivi vitu viwili. Ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu matokeo yanatokana na wachezaji 11 uwanjani na mchezaji wa 12 ambaye anashika kipenga. Wachezaji wanaweza kawa timamu wakavunjwa nguvu na refari. Hivyo vitu pia unatakiwa vijue. Refari anaweza akakaa upande huu mmoja na akawanyong'onyesha wengine wakaishiwa nguvu ya kuweza kupambania ule ushindi. Kwa hiyo ushindi wa timu husika unategemea na vitu vingi, sio tu uchambuzi. Unaweza kawa umechambua vizuri, uko sahihi kabisa, lakini matokeo yakatoka tofauti na vile wewe ulivyochambua. Kwa nini? Kwa sababu hautegemei mchezaji mmoja. Ushindi unategemea na power ya ziada ambayo either inaweza ikatoka kwa referee au ikatoka kwa mtu yeyote ambaye yuko vizuri timamu hapo uwanjani.
Na ndio maana tunasema kuna wakati mchezaji mmoja anaibeba timu. Kwa nini anaibeba? Kwa sababu yeye yuko timamu kwenye ule mchezo kuliko wengine. Yeye ana uwezo wa kufanya maamuzi. Ndio tunaona Pacome alichomoa goli na Al Ahly hapa klabu bingwa. Ile ilikuwa ni yeye ndo ameibeba timu. Yeye ndo alikuwa yani yuko timamu kwenye ule mchezo. Mimi nadhani hapo umenielewa vizuri sana. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Guys, kama unahitaji ticket ya leo, ingia kwenye description hapo, utaona link hapo kupeleka kwenye group. Utaenda kwenye group, nitaweka mkeka kule. Sawa, kule nitaweka mkeka, utauona. Thank you so much.